Pale Kutoka 13, 12:12 inasema nitapita katika nchi, wacha hatuko Misri, tuko Taita. Nitapita katika nchi ya Taita na nitahukumu nini? Miungu. Sasa kabona milungu ebaloge muzenyu ateli ndia mfugo, unaona ng'ombe inaanguka yenyewe bubu. Na kwa kansenyu bwana ukaso. Mungu ana wivu. Bwana sana. Mungu ana wivu. Kusoma anasema kwamba ataua wanyama, ataua wanadamu. Na wale watu waliwekwa katika system ya miungu waliuzwa kuzimu. Pia na mifugo ziliuzwa wapi? Kuzimu. Maana tena bikilwa mbenge elisha. Hawacha turudi nyuma. Turudi katika Zaburi, twende katika Zaburi ya 109. Leo nitawazungusha kidogo. Nataka nikufundishe mambo ya madhabahu leo. Watu wanateseka. Na uelewe kama utatoka kabisa. Wacha tuanze mstari wa 13. 10 Zaburi 109 mstari wa 13. Nasema hivi: wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Hao ni wale watu wako na miungu. Wale ni watu waliozika vitu. Hao ni wale walienda kwa waganga wakapewa ya kujisaidia. Haleluya.
Amen.
Sio nielewa hapo. Sasa utakuja kupigana na mother-in-law. Hai muziboma ndio mbaya. Oh sijui nini. Oh sijui ah. Pale ulitoka vipi? Wala sasa. Kama inasema kwamba baba zetu walitenda dhambi na hawako, na hiyo shida imetulali. Sasa ni wewe ung'ang'ane ujitoe. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwa katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Sio unanipata? Haleluya. Sio kama kuna mtu ananielewa hapo. Hata dada moja alikuja hapo. Haya, dada kalikidekia watu mtu kacha, yamdekia. Mmempikia. Wewe hujui watoto wako walipelekwa kwa mizimu. Tena unaenda kutafuta kwa ngondi chenisha mbaka kabisa. Kona mda. Kumdekia hata ngere udecha utatu meishi tukufu magaoka gi. Na kuwe kumsindikiza kabisa sasa hivi ni chairman wa kijiji. Ama location. Na hivyo amekuzindika, pana rais. Bwana sio sana. Amefungua kama ni watoto wako pombe hawataki kutoka kwa pombe. Amefunga hata watoto wako hawawezi kuona wasichana, wanaona wazee wale hawana hata nini, hata msebo nakula. Sasa kwani hamuonagi mambo kama haya? Hata utaenda kung'ang'ana na yule mama ya watu, wewe katika jina la Yesu Kristo kama na, oh bosi shakisha. Ila mama anakuangalia tu. Hana haraka. Kwa sababu shida si yule mama mzee, shida ni kwa yule kijana mahali ametoka. Boma yao ilifungwa na ikafutwa kabisa. Mseboniri ndashingishi jesisi na mode bonaga jana gamarembo marembo. Basi. Shuka unanielewa. Sasa madhabahu yaliyojengwa katika familia yenu ama katika ukoo wenu, ni wewe mwenyewe ung'ang'ane ujitoe kwa yule Mungu wako, wewe unayemwabudu, Mungu yule unayemjua. Haleluya. Hapana mlungu wa kichuku. Paka ukubaliane na neno la Mungu. Hapa Mungu anazungumza, mimi Mungu wako, sio Mungu wetu. Na nilitoboa kwa sababu ya kusema nini? Mungu wangu.
Mpaka wengine wakakuja bila bwana nechi hata mwana kirilo. Wakatumwa mara nyingi tu. Hata bwana ndio hata nafunga na kulomba vile ukafunga nikwambia hata nafunga na kuomba. Nikwambie siri yangu na Mungu wangu. Bwana sasa hata kama nafunga na kuomba, nikwambie siri yangu na Mungu wangu. Unajua ameniambiaje? Pengine wanzera kufunga lakini tusenywe maji. Wanzera kufunga matuku fulani lakini kunyoge maji matingini nusu kombe. Bwana sasa huyo ni wangu. Nalipata ni Anet. Huyo ni Mungu wako amekueleza nini? Unasikiaje ndani ya moyo wako? Huyo Mungu wako anakupeleka vipi? Huyo Mungu atakupatia direction. Si Mungu wa kichuku. Na ndipo unakuta watu waliingia kwa Mungu ya ukoo, ni mwana. Na ndiposa nataka nikupatie challenge hapo. Hiyo mambo tulikuwa tunazungumza na watoto wako. Kwambia ndiposa unaona sasa hivi watu wengi wako na shida hata ndoa zao. Kwa sababu ni mka wa kichuku. Koro boswa ni kichuku. Sema maho. Sema nguvu. Na hiyo ndio kitu niliwa challenge nayo. Mtoto wangu alikuwa ananiuliza, kwani ulijuaje? Bwana sasa isha mburi ya kia, mburi ya mboga. Si mlikuwa mnatoa mbuzi ya mboga, si ndio? Mama Kenja maole. Si ndio? Sasa isha mburi, siri ya ile mbuzi ikiuliwa, maana nini bupe nyingi zile karikiponywa na kiu. Si ndio? Sasa ile mbuzi lazima izigano ki. Mimi naye Mungu alipatia tu hiyo neema. Sasa ile ikishaangaliwa watajua. Mfo mwana waacha nyodo yeka imusitiki bana baba byacha. Gira ni babo mna babaka ai. Bwana uja maulala mkasana. Maana mwana bakaya bonyeraja nyodo yasimama kabisa lakini ni babaka babyacha saidi. Na wachafunga na wabonu mwezi Hivyo masomo kabisa wanashua. Wameshaitwa kitambo. Leshibona leshibisha yo damila damila wamela wameshajua mumwa wacha hai wacha neka ki mali ng'ombe zitajaa. Unanipata? Na kama wanaangalia wanaona huyu mwanamke akikuja hapa ikifika mwaka fulani atawachana na bwana. Mima ni aputu. Tera ocha sela tu lakini kama mwaka fulani umkobia zaidi. Amtime na mdego kumbwada paka dimungire kindonyi system nyo abelema. Bwana sasa. Na siku moja, siku ile nilikuwa na hiyo fanya mambo ya nini ya mahali. Najua nikaomba Mungu, huyu Mungu wangu sasa. Saa ile wanaenda kufanya waangalie ile utumbo, tumbo yote ikaoza. Hakuna mapu ikakufa. Haya, hawakuchoka, wakarudi tena wakanipigia, nikupiga simu bila walituma mtu. Walituma mtu kutoka hapa mpaka Narok, wakati nilikuwa nakaa Narok. Amana bwana yeye kwa ninjere dende mwenkiria. Dende nywachecha kona mboga kwa maana mabula gosegebo. Kwa huo taliban. Hai bwana kwa mwenkiria mbulizi. Mimi sikuwa na haraka wala sina mabishano nani.
Si mnakubali, si mko hapo bwana? Unajua mimi kwa roho yangu kasema, mnajua nyinyi mizimu zenu hazitawaonyesha kama hii kitu kwa nini naoza. Haya, ile ingine tena imeungua. Wecha boinkira boko sasa hata ndi manika ikindo umkaukaiya mandukaiya. Na hebe kuonyesha kwamba simanya umkaukubali milungu yetu. Simanya sishikijana wa mzedule ye milungu. Simanya na uwalela simanya. Kaka na bibi kaka. Wacha ije iwake moto. Wacha iwake sasa. Ndio mwisho sasa. Ndio naambiaga nyinyi mambo ya miungu. Mambo ya mizimu si kitu rahisi. Imeshindikana sasa, bibi baba yake akaletwa. Tumekuita hapa, yule kijana yetu alikataa mambo yetu. Hata huyu naona kama tumemuoa hapa amekataa mambo yetu, chukua mtoto yako. Bwana sasa, mtu mwingine wa hekima akasema huyu jamaa kwa safari, na akirudi akikuta kama bibi hayuko, mtamwambiaje? Loli. Wakaanza kudungana kucha, wanaanguka moja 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 moja. Basi. Bwana sasa. Sasa walijaribu, kwa sababu hata kama walijaribu hakuna chochote chao walitoa cha kiukoo kuniozesha msichana. Niliwahepa. Sio kama unanipata? Maana ukijaribu kuniweka kwa sistimu yao haiwezekani. Sasa mpaka ukae na hekima hii ndio utawezana na hao watu. Na tena wakipiga makelele usiwajibu, nyamaza mpaka Roho wa Mungu akuambie. Maana ango konibichia mikuzingize roho uinjike nayo pia kuingiza kwa system watakupata. Kaa kama mjinga. Wacha tuende hapo mbele. Hesabu 25. Wacha niwafundishe hii mambo ya madhabahu leo. Mwelewe. Hesabu 25. 25. Hesabu 25. Mko sasa mumanye iyo bangu wake disco matanga. Biblia inasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizozichinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Haleluya, haleluya. Sasa ile kitu inashika watu na akili zao bila kujua. Mumeokoka? Sijui mwana moyo wako alobolwa, lakini kumanye walobolwa ni aba vibonyaki vibonyaki together rabora milungu yao. Maana watu hawataki kuisikia hiyo, wanachemkaga sana. Unanipata? Mtaalikwa ama inasemekana vikaalikwa, na walipoalikwa Biblia inasema nini? Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, na sadaka walizozichinjia miungu yao. Haleluya! Walizozichinjia miungu yao, miungu ya ukoo wao, miungu ya kabila yao. Wakaalika watu wa Mungu, kwa sababu huyo Mungu uliomwamini hujamuelewa huyo Mungu wako. Kwa hiyo kwa milungu mzima.
Hapo ndipo sasa watu wanatesekea. Umepelekwa kwa miungu mingine, mama Naomi. Umepelekwa kwa sasa hapa ndio kina kidumbwe, maana utakuwa idi di. Utazikuta huko. Lakini pale ukiingia kindani utakuta ni miungu fulani, ni milungu ya beni mwana ya chinjiro. Vambili vandashisa mmanga wabo kupati ba mfuko tizie kuva masa masa. Wamechinja ng'ombe yao kwa sikira hai ni ya shukurani. Ukumaka Mulungu adrasi kabisa mfuko rava masa masa. Hata mkono kwa bona davanga baba lo uche uche bonyera malombi, hata mkono kwa bona shangazi kukabona babosi babosi akusekeka na wasiwasi. Haleluya. Lakini Biblia inasemaje? Wamechinjia nani? Na nani waalikwa? Nechiro. Kwalikwa na one ku, yani Mulungu wako ndio una ndii. Ambapo anasema Mungu usiniponye, usinifanyie hili na usinifanyie hili. Angu kwa tetemeshwa ni mavudaga nyama kwaenda ngia. Sasa nitakuonyesha kitu ile natandika. Nasikia mama K. Biblia inasema hivi. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Beri na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Haleluya. Haleluya. Nataka niwapatie mambo muelewe. Sasa mwaenda mkasha nyama, mkacheza disco, mkamanya na kichuku, basi mkaungani. Na Biblia kunasema nini? Mama nani unasemaje? Mama Eni. Biblia inasema nini? Wakajiunganisha. Haleluya. Wakafanya nini? Na ndio maana ukasa. Sasa ujue ukijiunganisha hasara ile utaipata wewe ukiwa mtu wa Mungu. Hutapata baraka za Mungu. Utakuwa ni mtu hivi hivi. Kwa kuna Mulungu waloli, lakini Mulungu wako ndio une kazi. Hana nguvu. Hana uwezo. Biblia inasema kwamba hasira za Bwana zikawaka. Haleluya. Kwamba hasira ya Mungu imewaka kwa ajili yako, umeabudu miungu na umejiconnect na miungu ya ukabila na kichuku cha mzenyu, kumanya Mulungu oka na hasira na kumoni ubo wainjika. Halo? Sio unanipata? Wala sio sana. Ni kama bibi ya mtu amekutwa kwa baa wabyanywa na mtu mzima na usha mndu abusa bado mwaja kabana kisi na ndo kumbola ni ola uno mndu abo mwapo kivipi isikudezi kuna mtu hapo ogileke waidano tadibonya bada aini akimbia eu cha busa mtu wapi mama alikuwa hapa? Hai amekimbia. Aon sawa, hatutakutana huko mbele. Bwana Yesu sana. Sasa Mungu naye ako hivyo, Mungu anafuatia mtu wake. Ekwendaga anakufuatia. Haleluya. Sasa Mungu amefuata huyu mtu, amekufuata kwa alikwa, maana mkacheza disco, mkabonya bada, mkashanyama, mkabia mkaunganishwa. Sema mama wako bado. Kama nilienda malingira ya zamani lala lode iko nasikia Leo kivumbi kinawaka, kumbe no. Wacha nikupatie mambo hapa, sikie. Hasira zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu ukawatungikie Bwana Mungu hao mbele za jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana zikawaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiunganisha na Baali Peori. Haleluya! Sasa ndiposa unaona kama kuna boma ambayo watu wanakufa vifo visivyo vya kawaida. Hawa watu walijiunganisha na miungu, na hizi miungu ni kuzimu, hii si majini. Haleluya!